Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. CARRYMASTORY ameweza kutia neno baada ya huyu Haveland kuwa amedai kwamba ameletewa maua na mwanaume wake, jina linaanzia na D, na huyu mwanamke amejizolea umaarufu baada ya kuwa ametangaza kwamba alikisi na Diamond Platnumz. Sasa kitendo cha yeye kuposti maua na kusema my man D, manake ni anataka kuaminisha watu kwamba yeye na Diamond Platnumz hawakukisi tu, bali wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond kamletea maua. CARRYMASTORY amekuja na kusema he, my man D, akacheka kweli kweli. Anasema kisi tu la siku moja kwenye vibe la bar kashakuwa my man, au wanaendelea sema mdada mzuri ila asipagawe haraka haraka hivyo. Diamond Platnumz hapendi watu wanaojitangaza mapema. So huyu hapa anasema CARRYMASTORY kwamba kisi tu la siku moja kwenye vibe la bar kashakuwa na maimani. Kwamba bwana eti kisi la siku moja kwenye vibe la bar kashakuwa na maimani. Huyu anasema nasemaje, kazuri ila kana ndevu shingoni. Huyu dada anatembea na wanaume 6 ndani ya miezi miwili, alafu bado wale wa one night. Dodoma inamjua vizuri sana. Huyu akaja akasema nasemaje, najua unatamani nafasi ya kufahamika, kwamba najua unatamani nafasi ya kufahamika. Hivyo ungelikuwa wewe ndo kwamba hivyo ungekuwa ndo wewe, ila ndo hivyo nyota dada. Okay. So huyu hapa amembishia huyu aliyesema kwamba huyo dada Dodoma anafahamika. Michepuko inajuaga kujizalilisha. Huyu anasema maimani zipua. Huyu anasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wewe unayesoma komenti hii hutomaliza huu mwaka bila kubadilisha mapazia. Haya bwana. Huyu sasa kwamba tunamjua kitambo, mgonjwa wa akili huyo. Sometimes yes, sometimes no. Huyu anasema kwamba mwanamke hana kifua huyu du. Huyu anasema huyu ndo anafanya tuonekane michepuko hatuna akili. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ana sio tu akili bali hata siri pia hamna. Kadada kashamba sana haka. Mimi nahisi huyu dada kapagawa. Huyu anasema dada mshamba sana huyo. Muulize Rita na alijiita RNA. Leo yako wapi? Huyu anasema si umpe bwana wako mbona genga nyingi. Huyu akaja akasema alijisemea Ankoti, hakuna kitu kibaya kama kuwa mzuri halafu kichwani hamna kitu.